Wa Makonde mna mambo sana, lakini nikupongeze sana kwa kazi unayoifanya. Wanachama, wapenzi, washabiki, wapenda soka kwa ujumla, nimepewa nafasi ya muda mfupi hapa kutoa shukrani. Sisi tunashukuru sana wenzetu wa CRDB ambao tumeingia nao mkataba. Tunaamini kabisa mambo haya mazuri tutayasimamia na yaende vizuri. Wanachama, wapenzi na washabiki wote waweke thamani kubwa katika hiki ambacho kimefanyika. Lakini zaidi ya yote niseme tu kwamba binafsi na uongozi wa Simba tunampongeza sana ndugu Majid ambaye ni mtendaji mkuu wa CRDB. Tunajisikia fahari sana kuwa na watendaji wazalendo ambao kwa kipekee wanaiongoza taasisi kubwa na inaweza kufikia mafanikio haya makubwa ambayo siku za nyuma tulitegemea kuona watu kutoka nje wanakuja kufanya kazi hizi. Tunakupongeza sana. Hatutegemei mpaka siku ya kukuaga ndio tuje kukupa pongezi hizi. Ni vyema tukakupa pongezi hizo sasa. Moja ambayo nilitaka niseme kwamba msemaji amesema hapa na mgeni rasmi ndugu Zungu amesema wachezaji wote ambao tumewasajili watatolewa taarifa zao na wataenda kujiunga na wenzao huko Uturuki ambapo tunafanya pre-season. Hakuna mchezaji atakayebaki. Zaidi ya hapo niseme tu kwamba Simba Day ipo. Wale ambao wanatabiri kwamba hatutofanya Simba Day ipo, sisi ndo waanzilishi. Hata ile udhamini wa leo sisi ndo tulikuwa wa kwanza kuingia makubaliano, lakini leo ndo ilikuwa siku yetu rasmi ya kutangaza kuungana na benki ya CRDB. Miaka ya nyuma huko tulikuwa tuna mkataba wa kampuni moja ya vinywaji. Walilia mwaka mzima mpaka na wao wakapata udhamini huo. Kwa hiyo wao wanaiga kila ambacho sisi tunakifanya na hatukatai kwa sababu tunashindania maendeleo. Niseme kwamba tunawashukuru sana CRDB, lakini shukrani zangu za kipekee nizitoe kwa wanachama na wapenzi ambao mmekubali kuja kuungana nasi katika mchana huu wa leo. Kesho tutakuwa na tukio jingine na kesho kutwa tutakuwa na tukio jingine. Tunaomba tushirikiane, tuijenge Simba yetu. Simba ni imara na itaendelea kuwa imara na tutaimarika zaidi. Asanteni nyote mliohudhuria hapa na mlioshiriki, asanteni sana. Lakini Meja Kunta pamoja na Tundaman ndio wasanii ambao wameingia kwenye orodha ya mwanzo ya wasanii ambao wataperform kwenye Simba Day. Kwa hiyo hilo liwekwe katika kumbukumbu. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wa klabu ya Simba Chief Murtaza Mangungu. Ndugu zangu wana Simba, maswali yamekuwa mengi kuhusiana lini ni Simba Day. Kila mmoja anataka kujua tarehe ili afanye maandalizi yake, lakini vile vile maswali ambayo yanatukausha mate wana Simba, lini tunazindua jezi? Jumamosi saa 5 kamili asubuhi tutatoa matangazo yote lini tunazindua jezi, tutasema Jumamosi, na tarehe ya Simba Day tutasema Jumamosi. Niwaambie tu na niwahakikishie, tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi kwa aina yake, haijawahi kufanyika duniani. Hata tusipofanya sisi Simba, alafu dunia watu wakaishi miaka 10,000 mingine, hakuna mtu atapata wazo la kufanya ambacho Simba tumepanga kufanya. Jumamosi saa 5 kamili asubuhi, matangazo mawili: lini jezi inazinduliwa na Simba Day ni lini. Baada hapo maisha mengine yataendelea. Wana Simba, hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza.
Simba bado haijamaliza, unyama ni mwingi na unga ni